Wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi hasiba. Wa nashhadu annahu qad adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-ummata wa maha adh-dhulma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajazahu rabbuhu khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala imamil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharafil azim. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas usikum wa nafsi bitaqwallah wa'lamu anna al-fawza liman ittaqa. Ndugu zanguni katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama nami ninavyopaswa kuihusia nafsi yangu kwa jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika suratu Ali Imran aya ya 102, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Hii ndio aya ambayo tutaishi nayo katika khutba yetu ya leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, ittaqullah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, haqqa tuqatihi, ukweli wa kumwogopa, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife isipokuwa mkifa mufe hali ya kuwa ni Waislamu. Takwa, wanazuoni wamejaribu kuitafsiri kwa tafsiri mbalimbali, lakini tafsiri tutakayoichukua katika siku ya leo ni ile ambayo imetajwa, ambayo ni jami'un mani'un, inayosema huwa an yaraka Allahu fima amarak wa an yafqidaka amma nahaka anhu, kwamba Allah akuone katika sehemu ambazo amekuamrisha na akukose katika sehemu alizokukataza. An yaraka Allahu fima amarak wa an yafqidak amma nahaka anhu. Na kutokana na umuhimu wa jambo hili, Allah akalizungumza katika Qur'ani kwamba mtu ambaye atajilazimisha na takwa, basi ujira wake utakuwa ni mkubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, ittaqullah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, waqulu qawlan sadida, nasemeni maneno yaliyokuwa mazuri. Mkifanya hivyo, yuslih lakum a'malakum, Allah atatengeneza matendo yenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atasamehe madhambi yenu. Waman yuti'i llaha wa rasulah, na yoyote atakayemtii Allah na mtume wake, faqad faza fawzan adhima. Piga mstari katika neno faza fawzan adhima. Kwa hakika mtu huyo atakuwa amefaulu kufaulu kulikokuwa kukubwa, kufaulu kulikokuwa kukubwa. Hakuna kufaulu isipokuwa kwa wacha Mungu peke yao. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika suratu Naba, inna lilmuttaqina mafaza, hakika waliofaulu peke yao ni wacha Mungu. Tena angalia maneno aliyoyatumia Allah subhanahu wa ta'ala, mpangilio wa maneno ambayo Allah kautumia, kwa sababu asili iwe inna mafaza lilmuttaqin, lakini akasema inna mafaza lilmuttaqin. Katika lugha ya Kiarabu, katika fani ya balagha, wanasema hapa pana uslubul hasr. Uslubul hasr umetumika, maana asili ilikuwa inna mafaza lilmuttaqin, na ukisema hivyo maana yake itakuwaje? Inna mafaza lilmuttaqin, hakika wacha Mungu wamefaulu, na wizi pia na wao wamefaulu, wabakaji na wao wamefaulu, wasema uongo na wao wamefaulu, wanaokula riba pia na wao wamefaulu. Lakini ukisema inna mafaza, inna lilmuttaqina mafaza, maana yake waliofaulu peke yao ni wacha Mungu. Allah akataka kufanya huku kufaulu kuwe ni kwa wacha Mungu peke yao, akafanyaje? Faqaddama ma haqquhu at-ta'khir fa asbahat aljumla munhasira ala almuttaqin.
Akakitanguliza kile ambacho kinatakiwa kicheleweshwe kikawaida. Sasa hapo ikawa maana kwamba waliofaulu peke yao ni wacha Mungu. Ni sawa sawa na ile aya inayopatikana katika surati al-Fatiha. Allah anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Asili yake iwe na'buduka wa nasta'inuka, lakini ikiwa hivyo maana yake itakuwaje? Na'buduka wa nasta'inuka, tunakuabudu wewe na tunakutegemea wewe, lakini wako wengine tunawategemea, wako wengine tunawaabudu. Sasa Allah akataka fa arada an yuhsira al-ibada lillah faqat, akataka kuifunga ibada kwake yeye peke yake. Akafanyaje? Faqaddama ma haqquhu at-ta'khir, kile cha mwanzo akakiweka mwisho na cha mwisho akakiweka mwanzo. Faqala, akasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa hiyo hapo itakuwa wewe tu peke yako ndio tunayekuabudu na kukutegemea. Kwa hiyo waliofaulu peke yao ni wacha Mungu. Tizama tena katika mwisho wa suratu Ali Imran, Allah anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullah. Wattaqullah, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Akataja tena neno kufaulu katika suratu Ali Imran, la'allakum tuflihun. Na katika aya nyingine akasema innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Na katika surati Tur anasema innal muttaqina fi jannatin wa na'im, hakika wacha Mungu watakuwa katika mabustani na neema. Hebu tuangalie kidogo katika ayati saum, aya za funga. Aya za funga ziko tano katika surati al-Baqara. Aya ya kwanza, Allah anafungua mlango wa funga, babu siyam, anaanza na kutaja neno takwa. Na aya ya mwisho katika aya zinazozungumzia funga anataja takwa. Allah anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ili mpate kuwa nini? La'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Na aya ya mwisho uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum ila kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi linnas la'allahum yattaqun, ili wapate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo mwanzo wa ayati siyam ametaja takwa na mwisho akataja takwa. Ukiacha hiyo, rudi katika suratu Ali Imran, aya ya mwisho ya suratu Ali Imran anataja takwa. Ukifungua ukurasa unaingia katika sura nyingine ya pili yake ambayo ni suratu Nisa, aya ya kwanza tu anataja takwa, anafungia kwa takwa, anafunga kwa takwa, anafungua tena kwa takwa. Aya ya mwisho anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullah. Ametaja neno takwa. Aya ya mwanzo sura inayofuata ni surati Nisa, anasema ya ayuhan nas taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu. Katika aya za funga mwanzo takwa, mwisho takwa. Suratu Ali Imran mwisho takwa, suratu Nisa mwanzo takwa. Hapa wanazuoni wa elimu ya tafsir ya fani ya munasaba, almunasaba fil Quran, wanasema indalla ala shay'in yadullu ala ahamiyati hadha al-amr fi hayati al-insaniya au fi hayati al-insan. Ukiona hivyo ujue jambo hili la takwa ni jambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, la yanfakka anhu. Rudi tena katika suratu Al-Fatiha, mwanzo wa kitabu cha Qur'an, kuna dua sisi tumemuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasemaje? Ihdina siratal mustaqim, ya Rabbi, tuongoze njia iliyonyooka. Ihdina alhidayah, tuongoze njia iliyonyooka. Kutokana na jambo hili umuhimu wake, majibu yake Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka kutucheleweshea. Ukifungua suratul Fatiha unakutana na aya hii. Ukipiga safha mbele tu kidogo, ukifungua karatasi ya pili, ukiangalia ubali wa pili tu, unakutana na aya inayosema Alif Lam Mim dhalikal kitabu la raib fihi hudan lilmuttaqin. Tuongoze njia iliyonyooka, huku anakwambia hicho ni kitabu ambacho hakina shaka. Hudan, kitabu hicho ni muongozo kwa nani? Lilmuttaqin, kwa wacha Mungu. Tumemwomba Allah katika suratul Fatiha, hapo hapo akatujibu katika suratul Baqara, aya ya mwanzo tu, aya za mwanzo mwanzo. Lakini uongofu huo hauwezi ukapatikana bure bure, kwa sharti. Sharti lenyewe attaqwa. Ndio maana akasema hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wacha Mungu. Kwa hiyo ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aqulu ma tasma'un wad'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah alladhi a'adda 'ala al-kafirina jannatan, a'adda 'ala al-muslimina jannatan walau kana 'abdan habashiyya, wa a'adda 'ala al-kafirina an-nar walau kana malikan qurashiyya. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zanguni katika iman, na kuhusieni kama nami ninavyopaswa kuihusia nafsi yangu kwa jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sahaba mmoja anaitwa Abdullah ibn Mas'ud, ni katika maswahaba wakubwa sana. Anatusaidia katika kuifahamu aya hii. Vipi, nini maana ya haqqa tuqatih, kumwogopa Allah, ukweli wa kumwogopa. Anasema Abdullah, an yudhkar fala yunsa, wa an yushkar fala yukfar, wa an yutaa fala yu'sa. Maana ya kumwogopa Allah, ukweli wa kumwogopa, maana yake an yutaa fala yu'sa, Allah atiiwe na wala asiasiwe. Wa an yudhkar, atajwe, fala yunsa, asisahauliwe. Wa an yushkar fala yunsa fala yukfar, an yudhkar fala yukfar, an yushkar fala yukfar, ata ashukuriwe na nini, asikufuriwe. Nini maana vitu hivi? Vipi tutamtii Allah? Vipi tutamshukuru Allah? Vipi tutamtaja Allah? Al-Allama Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen katika tafsiri yake ya Qur'ani anasema tutamshukuru Allah, tutamwabudu Allah kwa vitu vitatu: bilqalbi, kwa kutumia moyo, wa billisan, na kwa kutumia ulimi, wa biljawarih, na kwa kutumia viungo. Tutamtaja Allah, tutamcha Allah kwa kutumia ulimi, bidhikrihi, kwa kumtaja, wa tasbihihi, na kumsabih, na tutamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia moyo, bitafakkur, kwa kutafakari. Atafakkur fillahi kufrun wa fi ayatihi iman. Ni hivyo ndo anavyosema Dr. Mustafa Sibai katika kitabu chake cha Hakadha Allamatni Alhayat. Anasema atafakkuru fillahi kufru, kumfikiria Allah ni ukafiri, wa fi imanihi wa fi ayatihi imanu, na kufikiria katika viumbe alivyoviumba Allah ni imani. Na mwingine akasema al-ajzu an darki llahi idrakun wal bahthu an dhati llahi ishraku. Imam Ali pia naye akasema in kanat al-uyun la tarahu bimushahadati al-ayan fa inna al-quluba tara bihaqiqati al-iman, ikiwa Allah hatumuoni live, lakini moyo unaona muona Allah kwa kutumia uhakika wa iman. Kwa hiyo atafakkur bilqalbi maana yake ni pana sana. Halafu kuna atafakkur biljawarih, attaqwa biljawarih, kumuogopa Allah kwa kutumia viungo, maana yake kufanya yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka. Na ndiyo maana maneno haya akachukua maana hii mshairi mmoja akasema, afadatkumun na'ama'u minni thalathatun yadi wa lisani wa dhamiru muhajjaba. Kuzishukuria neema, yadi ni mkono, aljawarih, wa lisani an-nutqu bil lisan, wa dhamiru almuhajjaba, na moyo, kwa vitu vitatu. Wa dhamiru, na katika maana ya iman anasema an-nutqu bil lisan watasdiqu bil janan wal amalu bil arkan, kutamka, kutenda na kufanya kazi na kuamini.
Hizi zote ni katika mambo ya uchamungu pia vile vile. Na ndio vile vile Al-Imam Al-Qahtani katika nunia yake, baada ya kutaja sifa mbalimbali na neema mbalimbali ambazo ameneemeshwa, akataja katika manzuma yake vitu vitatu. Akasema, wallahi law alimu qabiha sarirati la aba salama alayya man yalqani wala a'radu anni wa mallu suhbati wala bu'tu ba'da karamatin bihawani lakin satarta ma'ayibi wa mathalibi wa halimta an saqati wa an tughyani. Halafu akasema falakal mahamidu wal madaihu kulluha, ya Rabbi, wewe ndo unastahiki kushukuriwa kwa sifa njema zote, kuhimidiwa na sifa njema zote. Kwa vitu gani? Bikhawatiri wa jawarihi wa lisani. Akataja vitu vitatu vile vile, bikhawatiri, kwa moyo wangu, wa jawarihi, na viungo vyangu, wa lisani, na kwa ulimi wangu. Hivi vitu vitatu ni muhimu sana, na ndivyo ambavyo ukivitumia vizuri ndipo unaipata takwa. La'allakum tuflihun, muogopeni Allah ili mpate kufaulu. Sasa tumalizie kwa yule mtu ambaye atakuwa hataki kujivisha vazi la ucha Mungu, hasara yake itakuwaje? Allah anasema fawailun yawma idhil lilmukadhibin, ole wao wale ambao wenye kuikadhibisha siku ya kiyama. Ole wao wale ambao wenye kuikadhibisha siku ya kiyama. Wenye kuikadhibisha siku ya kiyama ni sifa za mtu ambaye hana takwa, kwa sababu hata katika tafsiri ya takwa kwa mujibu wa kauli ya al-Imamu Ali ambayo hatukuitaja, anasema ni mambo manne. Ya kwanza aridha bil qalil, kuridhika na kidogo, wala amalu bitanzili, kuifanyia kazi Qur'ani, halafu walistidadu liyaumi rahil, na kujiandaa na siku ya mwisho, wal khawfu min aljalil, na kumwogopa Allah. Kwa hiyo kujiandaa na siku ya mwisho, ile kujiandaa ni katika mambo ya ucha Mungu. Sasa huyu yeye anayetajwa hapa katika Qur'ani, katika aya hii, yeye si kujiandaa tu, bali ile siku ya mwisho anaikadhibisha, anasema hakuna hiyo jambo. Kwa hiyo Allah anasema fawailun yawma idhil lilmukadhibin, ole wao wenye kuikadhibisha siku hiyo. Alladhina hum fi khawdhin yal'abun, watu ambao wao wako katika batil wanaogelea. Al-khawd manake batil, wal khawd manake hodhi. Al-khawd imetajwa wapi katika Qur'ani? Allah anasemaje katika sura Mudaththir? Ma salakakum fi saqar, kitu gani kilichokupelekeni mpaka mkaingia katika sakar? Qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin wa kunna madha wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, tulikuwa tukishughulika katika batil pamoja na yenye kushughulika. Wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana alyaqin, mpaka kikatujia kifo. Al-khawd manake batil. Alladhina hum fi khawdhin yal'abun, Allah anasema yauma yudauna ila nari, siku ambayo watu hao watasukumwa katika moto. Daa, amesukuma. Allah anasemaje katika suratu Din? Araaita alladhi yukadhibu biddin, umemwona yule ambaye anaikadhibisha dini. Fadhalika alladhi yad'u alyatim, huyo ni mtu ambaye anamsukuma yatima. Wada'u huna hissan wa maana, kumsukuma kimaana na kiuhakika. Yad'u alyatim, lakini hapa kwa maana tu, manake si kumsukuma hivi, manake kumnyima haki zake. Yauma yudauna ila nari jahannama daa, watu hawa ambao hawataki kujivisha vazi la ucha Mungu watasukumwa katika moto wa jahannam. Halafu waambiwe hadhihi naru allati kuntum biha tukadhibun, huu ndio moto nyinyi ambao mlikuwa mkiukadhibisha duniani. Wakishauona ule moto watashtuka, watasema ina maana yale ambayo tumeambiwa duniani ni kweli, moto ndio huu hapa. Sasa wakishtuka, Allah anawaambia afasihirun hadha am antum la tubsirun, je, hiki tulichokuonesheni ni mazingaombo? Mnashangaa nini sasa? Au hamujui kama huu ni moto? Afasihirun hadha, je, huu ni uchawi, ni mazingaombo haya? Am antum la tubsirun, au nyinyi hamuoni kama huu ni moto? Ah, islauha, ingieni katika moto. Fasbiru, mkishaingia katika moto huo, mkiamua kujikaza kiume jikazeni, msilie. Au la tasbiru, au kama mnaamua kulia lieni mpaka mchoke. Sawaun alaikum, ni sawa sawa tu, mkilia msilie sawa tu. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, hapa mtalipwa mlichokitenda. Baada ya kumaliza hapo sasa ndo anataja sasa sifa za wacha Mungu. Sasa anapiga bakora upande wa pili, Anataja wacha Mungu, anasema innal muttaqina fi jannatin wa na'im, hakika wacha Mungu watakuwa katika mabustani na neema. Fakihina bima atahum rabbuhum, watakuwa ni wenye furaha. Asuyuti katika Jalalain anasema mutaladhidhin, fakihin, watakuwa ni wenye kupata ladha. Bima atahum rabbuhum, kwa kile alichowapa mlezi wao. Wawakahum rabbuhum adhab aljahim, na atawaokoa Mola wao na adhabu ya moto. Wataambiwa kulu, kuleni, washrabu, na kunyweni, hanian, katika hali ya kuenjoy kabisa. Bima kuntum ta'malun, haya ni malipo kwa mliyotenda. Muttakiina ala sururin masfufa, watu wa peponi siku hiyo watakuwa ni wenye kuegemea ala sururin masfufa, katika vitanda vilivyopigwa, vilivyopangwa safu, vitanda vile vimepangwa safu. Wazawajnahum bihurin ain, Allah baada tu kutaja vitanda anataja mahurul ain. Wazawajnahum bihuril ain, na tutawachanganya hawa watu wa peponi na mahurul ain. Halafu akasema walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay'in kullu mri'in bima kasaba rahin. Na wale walioamini halafu wakawafuata watoto wao katika imani, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum, wao watu wa peponi na watoto tutawachanganisha. Wama alatnahum wama bahasna wama naqasna, bimaana ma alatnahum, hatutowapunja, min amalihim, kutokana na matendo waliotenda, min shay'in. Tena Allah akatumia kwa nakira min shay'in kwa kasraten, maana yake hatutowapunja hata kiduchu. Halafu akasema kullu mri'in bima kasaba rahin, kila mtu kwa kile alichokichuma itakuwa ni rehana. Nini maana rehana? Maana yake utalipwa ulichokitenda. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. Faqad amarakumullahu ta'ala bis salati wassalam haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana asrif anna adhaba jahannama inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ba'id bainana wa bainan nar kama ba'adta bainal mashriq wal maghrib. Allahumma ba'id bainana wa bainan nar kama ba'adta bainal mashriq wal maghrib. Barakallahu fi wa lakum wa rafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.